Nikukaribishe darasani. Bila shaka umesikia kengele imelia, hicho ni kiashiria cha kwamba kipindi kimeanza. Karibu kwenye kipindi chetu. Kipindi chetu ni Darasani, na mada ya leo tutajifunza usikwepe ugumu. Sasa kwa nini usikwepe ugumu? Watu wengi tumekuwa tukilalamika, watu wazima, vijana, watoto, kila mtu kwa namna yake na kwa level yake akilalamika ugumu, ama tukikwepa ugumu fulani katika maisha tunapopitia. Sasa ugumu unatafsirika kulingana na hatua pengine ya maisha ama level ya umri ama aina ya jambo, ndio tunatafsiri ugumu kwa namna hiyo. Lakini mimi mwalimu wako leo nataka nikwambie ugumu ni ile hali ya kushindwa kuendana na jambo fulani au hali fulani katika maisha. Inawezekana maisha yako ya kila siku kuna vitu fulani fulani unapitia, lakini unaona ni vigumu. Unaweza ukaona ninaposema ugumu, unapata picha kwamba ugumu. Sasa ugumu ni kwamba unatafsirika pia kwa namna mbalimbali kulingana na eneo ambalo unakuwa umepitia kwenye maisha au vile vitu ambavyo unashindwa kumudu kwenye maisha. Mfano ugumu ni kama nini? Ile kwa ujumla, kwa sababu kila mtu anaweza katafsiri kwa namna yake. Kwa mfano, umepata umefiwa na mtu unayempenda sana. Kile kipindi cha kufiwa, kabla ya msiba kupita, kile kipindi cha maziko na kadhalika, unapitia katika hali ambayo pengine ya sintofahamu, hali ya kutokuamini kwamba haiwezekani nimempoteza mpendwa wangu, haiwezekani, itakuwaje, nitafanyaje, nitaweza kweli mimi? Lakini pia inawezekana kufilisika kwenye biashara. Umefilisika, ulikuwa na fedha nyingi, umefanikiwa kimaisha, lakini umerudi kabisa kama mwanzo ulivyokuwa. Wakati mwingine marafiki wanakukimbia, wakati mwingine watu wanakucheka, au wewe mwenyewe unajihukumu, nafsi yako inauma kwamba nilikuwa nikiendeshwa sasa mimi, lakini leo natembea kwa mguu, hata nauli ya daladala, bodaboda sina. Ni kipindi ambacho unakuwa huwezi kuhimili. Ni kipindi ambacho unaona kwamba sio kama vile sio wewe. Kuna kitu ambacho unakikataa. Kuna vitu vinashindana kwenye nafsi yako na ule uhalisia wa maisha. Lakini pia kwa mwanafunzi kwa mfano, utaona mara nyingi darasani wanafunzi wanasema, hesabu ngumu sana, hesabu somo gumu sana. Iwe shule ya msingi, sekondari na kadhalika. Lakini pia kwenye kujifunza, inawezekana wewe ni saidia fundi, fundi anakufundisha kazi. Anakufundisha siku ya kwanza kupiga plasta, au tuseme kupiga ripu. Unashika yule mkono bao au unashika mwiko ule, anakuambia kamata, piga chapa ukutani. Mwanzoni unapata shida sana kwa sababu hauwezi, ugumu. Sasa unaweza kaona. Kwa hiyo ugumu unaweza kutafsirika kwa namna tofauti tofauti kama hivyo. Sasa kila mtu kwenye maisha kuna kipindi lazima apitie ugumu. Kwa hiyo sio swala la kuchagua. Nataka unielewe vizuri mwanafunzi wangu unanisikiliza. Kipindi cha maisha ya mwanadamu tangu utotoni unapozaliwa, kuna wakati ule kwa mfano mtoto anapotaka kuanza kusimama, kwake ni ngumu. Ndio maana ukimwachia mtoto alikuwa anataka kusimama, anaanguka, ni ngumu. Unajifunza baiskeli, unashikiwa hivi, unaona unayumba yumba. Wakati mwingine ukigundua kwamba alikuwa amekushikia, umeanza kuchanganya kidogo, ameondoka, unaanguka, inakuwa ni ngumu. Lakini sasa ugumu utatofautiana kati ya mtu na mtu. Kuna ugumu mwingine unaleta maumivu pia, kama vile magonjwa. Unasikia maumivu ya mwili yanakuchanganya, unapata changamoto. Kwa unaweza kaona namna hiyo. Sasa leo ninakufundisha kwamba usikwepe ugumu. Kwa nini usikwepe ugumu? Kwa sababu zifuatazo. Nina mambo kama matatu ya msingi sana yatakayokusaidia, kwa sababu ukikwepa kuna vitu havitatokea kwenye maisha yako. Kuna hatua ya maisha hautaifikia kama utakwepa ugumu. Nikuchekeshe kidogo. Kuna msemo mara nyingine utaona wazazi wakituambia manyumbani kule kwamba ulikwepa umande, kwamba wakati huo ukianza shule ile kuamka asubuhi baridi kali, pengine kwa wale tuliotoka vijijini unatembea peku, unaona changamoto, haujanywa chai, unaona kama ni mazingira magumu sana, ni kitu kigumu kwako, ukakwepa hiyo. Sasa wazazi wanatumia pengine kukwambia angalia wenzako uliosoma nao wakati ule, wao wakavumilia, leo wana sheria, pengine wamejiajiri ama wameajiriwa ama wengine ni wakandarasi Na mwingine madaktari. Kwa level hiyo utaona kwamba wanatumia kukuambia hiyo. Kwa nini? Kuna kipindi ulikikwepa ulipokuwa mdogo, ukakimbia hiyo njia. Pengine kumbe kufanikiwa kwenye maisha yako ilikuwa lazima upitie katika njia hiyo, kwa sababu tunafahamu kila mtu ana njia anayopitia ili kufanikisha maisha yake ama kufanikisha ndoto zake. Sasa jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana wewe kuto kukwepa, ama ambalo ni muhimu sana utakapoacha kukwepa ugumu, utakapoamua kuingia kwenye jambo likiwa gumu hivyo hivyo, hali kumudu kukabiliana na ile hali kwa ugumu huo huo, kitakachotokea ni hicho. Cha kwanza kabisa ni kwamba inakusaidia sana kujifahamu wewe, kujijua. Kipindi cha ugumu ni kipindi ambacho unapata nafasi nzuri ya kujiuliza maswali magumu. Kwa mfano, umefilisika, ulikuwa na biashara kubwa sana, jina lako ni kubwa, unaheshimika. Lakini unaona, cha kwanza unaona aibu kupita barabarani ama njiani. Wakati ukiwa tajiri, umefanikiwa, pengine ulidharau watu au hata pengine hukudharau watu, lakini tu ile kwamba jina lako lilikuwa kubwa. Bwana, mjini unafahamika, mtu maarufu, alafu leo unatembea peku, pengine unatembea kwa mguu, hauna nauli ya kupanda chombo cha usafiri, unapata shida sana. Sasa kipindi hiki utakachokuwa unapitia, ukivumilia kupita pale, inakulazimisha kujiuliza maswali magumu kwamba ni wapi nilikosea. Hivi pengine wakati ule nikiwa na vitu ningekuwa na wasaidia watu wengine, mathalan leo si wangenishika mkono, kumbe singekuwa na kiburi sana, leo ningepata watu kunisaidia nikavuka hapa. Kwa hiyo utapata nafasi nzuri ya kujiuliza maswali, kwa sababu inalazimisha akili kufikiria zaidi ya awali. Kwa hiyo inakusaidia sana kwamba utakapokuja kuvuka ukaanza tena upya, utakuwa na nidhamu. Pengine ulikuwa ni matumizi mabaya, utakuwa umepata majibu kipindi kile cha changamoto ama ugumu, lakini pia utakuwa umepata majibu ya kwamba ulikuwa na kiburi, kwa utarekebisha. Pengine ulikuwa huna bidii sana, ulikuwa hautunzi. Kwa hiyo utajifunza. Utakapovuka hapo utakuwa na nidhamu sana. Pengine utaheshimu watu sasa, pengine utaweza kusaidia watu wengine, lakini pia labda utakuwa na nidhamu ya matumizi, lakini utakuwa na juhudi zaidi ya kuendelea kutafuta zaidi. Lakini jambo la pili kwa haraka pia ni kwamba kipindi hiki kitakusaidia sana kufahamu nani anafaa kwenye maisha yako. Rafiki wa kweli. Mara nyingi tuna msemo wa Kiswahili kwamba rafiki wa kweli ni yule anayekufaa wakati wa matatizo. Kwa utapata kutafsiri, utaona, utapima. Ukipitia changamoto muda mrefu, kuna watu watakukimbia, kuna watu watakukinai, kuna watu wengine watakuwa wanaona hufai kabisa. Kwa hiyo pia ni kipindi ambacho utajua yule anayevumilia wakati ule wa magumu anakusaidia. Unavuka katika nyakati zile, anakusaidia hatua kwa hatua, anakutia moyo. Unaweza ukajua kabisa kama amenivumilia katika haya magumu, tena kwa kipindi kirefu kabisa, unaweza ukapata ujasiri kusema kwamba kama yuko hivi, pengine kama nilikuwa sina chochote, lakini akawa ananisaidia, angalau napata chakula, angalau napata usafiri, angalau familia yangu inakwenda vizuri. Unaweza ikakutia moyo sana kwamba huyu ndiye mtu ambaye hata nitakapofanikiwa ni mtu sahihi wa kuambatana naye. Kwa hiyo ni muhimu sana usikwepe kwenye ule ugumu, kwa sababu itakusaidia katika hiyo hatua. Lakini jambo la tatu ni kwamba pia itakusaidia sana kuwa mtu bora. Itakusaidia kuwa mtu bora. Yaani kipindi kigumu kinakunoa, kinakufanya uwe ni mtu wa kutafakari mambo kwa kina, inakulazimisha kujifunza zaidi, inakulazimisha kwenda sana kwa kina katika mambo. Kwa hiyo utakapovuka katika eneo la ugumu, itakusaidia kuwa mtu bora kuliko awali. Mara nyingi sana ni ngumu sana kuona mtu ambaye hafahamu changamoto za kimaisha kwenye eneo lolote. Kwa mfano, fikiria kwamba shule labda umesoma vizuri tu, unapata hela ya matumizi, unafanikiwa, lakini kuna mwanafunzi mwingine anapitia changamoto za kifedha, inamlazimu anapokwenda nyumbani akafanye vibarua, apate hela ya ada, apate hela kununua uniform, apate na hela kidogo ya kula. Mwingine temu mzima hapati hela, anaishi hivyo hivyo, anapata, anaomba sabuni hapa, anaomba hapa, anaomba, lakini anafanya vizuri darasani mwisho wa siku. Lakini kwenye maisha pia kuna mwingine kwenye ndoa, ukiona uko vizuri, kwenye kiuchumi uko vizuri, pengine afya yako iko vizuri, lazima utafakari kidogo.
Mbona mambo yote yako vizuri tu? Lazima kila mwanadamu apitie kipindi fulani kigumu. Jambo la msingi nataka nikushauri ninapotaka kumalizia, mwanafunzi wangu, usikwepe ugumu, kwa sababu kuna mambo ambayo hayawezi yakatokea mpaka umekubali kupita katika ugumu, kwa sababu ugumu ni sehemu ya maisha, ni sehemu ambayo Mungu anaiweka kama darasa. Na leo tuko darasani, na mimi nakuletea kwamba analeta kama darasa la kukufanya ulazimike kufikiri, ulazimike kuwaza zaidi, ulazimike kuchukua hatua. Watu wengi wamekuwa maskini, hawakuanzisha biashara kwa sababu ya kuogopa ugumu watakaokutana nao. Kuna mtu mwingine daktari amekaa, labda daktari bingwa, wengine wamekwepa ule ugumu wa kusoma, lakini kuna mwingine wanatamani uwe daktari bingwa, itakulazimu upitie miaka kadhaa pengine. Huu ni mfano tu mdogo, lakini iko mifano mingi. Kwa hiyo muhimu ni kwamba hakikisha unavumilia kipindi kinachokuja cha ugumu. Yamkini hakijatokea, lakini nataka nikuhakikishie kitakuja kipindi kigumu. Mathalan, upo katika maisha, kuna kipindi kitatokea cha ugumu, na ni kwamba tangu utotoni hata mwisho wa maisha utapitia changamoto kadhaa kadhaa za ugumu. Usikwepe, usikimbie, kwa sababu hilo ni darasa, na hii ni darasa na Mwalimu Ben Ayo. Karibu sana kwa ajili ya kipindi kingine kijacho. Asante sana.